Tarehe mosi Mei 2019, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Ali Mohamed Shein ameongoza mazishi ya marehemu Juma Ali Juma yaliyofanyika Mwanakwerekwe, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Viongozi mbalimbali wa vyama na serikali pamoja na kutoka sekta binafsi wakiwemo wananchi, ndugu na jamaa wamehudhuria katika mazishi hayo. Mapema asubuhi, Alhaji Dr. Shein amefika nyumbani kwa marehemu Kijichi, wilaya ya Magharibi A Unguja, na kuipa pole familia ya marehemu na kuwaomba wawe na moyo wa subira katika kipindi hichi kigumu cha msiba, na baadaye ameungana na viongozi, ndugu, jamaa na marafiki na wananchi mbalimbali katika sala ya kumsalia marehemu Juma Ali Juma katika msikiti wa Ijumaa Kijichi.
Allahu Akbar.
Akisoma wasifu wa marehemu, naibu katibu mkuu Wizara ya Biashara na Viwanda Ali Khamis ameeleza kuwa marehemu Juma Ali Juma alizaliwa tarehe 15 Mei 1964 Ole Mivumo 20 kisiwani Pemba.
Marehemu alikuwa ndio kwanza anamalizia hatua zake za mwisho za kumaliza shahada yake ya uzamivu katika fani ya kilimo hai nchini Ujerumani, ambapo utafiti wake ulikuwa unazungumzia zao la karafuu. Maisha yake katika utumishi wa umma yalianzia mwaka 1990 alipoajiriwa kama afisa kilimo daraja ya pili katika Wizara ya Kilimo, Mifugo na Maliasili. Mwaka 96 mpaka mwaka 2000 aliteuliwa kuwa katibu mtendaji Kamisheni ya Mazao ya Biashara na Matunda. Kuanzia mwaka 2006 mpaka mwaka 2008 alikuwa mtaalamu mkaazi wa Shirika la Chakula Duniani FAO hapa hapa Zanzibar. Mwaka 2010 mpaka mwaka 2016 alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo na Maliasili, na baadaye mwaka 2016 mpaka mwaka 2017 aliteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi. Kuanzia mwezi Septemba mwaka 2017 hadi mauti alipomfikia ndugu yetu, alikuwa katibu mkuu Wizara ya Biashara na Viwanda hapa Zanzibar. Akiwa naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo na Maliasili, ndugu Juma alisimamia kwa kidete kumwombea mkurugenzi mtendaji wa TAHA Tanzania kuleta TAHA hapa Zanzibar.
Sambamba na hayo, hivi karibuni marehemu aliongoza kamati ya kuandaa mpango wa utekelezaji wa mfuko maalum wa msaada kutoka Falme za Kiarabu Khalifa Fund wa kuwasaidia wajasiriamali wa Zanzibar. Marehemu Juma Ali Juma ataendelea kukumbukwa kutokana na ubunifu na weledi wake katika kazi na mashirikiano makubwa na ucheshi kwa wenzake na watu mbalimbali. Marehemu ameacha vizuka, watoto na mama mzazi. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Tunamuomba Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Amin. Kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wanawapa pole familia ya marehemu na wafiwa wote na kumwomba Mwenyezi Mungu awajalie subira katika kipindi hichi kigumu cha kuomboleza kwa kuondokewa na mzee, ndugu na rafiki. Amin. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.